Kwenye chama chetu tuna ilani, ilani nzuri sana.
Mm.
Kwenye masuala ya usawa wa kijinsia, ilani inasemaje?
Mm.
Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, chama kitahakikisha kinasimamia serikali
Kwa hiyo ni kuanzia 2025. Mm.
kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo, hii ni ilani ya 2020.
Yeah.
Hii ni ilani ya mwaka 2020 ambayo tunaelekea 25.
Si ndio kwenda 25. Sawa.
Kwenye masuala ya usawa, ilani inasemaje?
Mm.
Kwamba katika kipindi cha miaka 5 chama kitahakikisha, ambacho ndio kina wabunge wengi pale bungeni, kitahakikisha serikali katika kukuza usawa wa kijinsia, kitasimamia serikali.
Mm.
Yani chama kitahakikisha kinasimamia serikali, kwa sababu chama ndio bosi wa serikali.
Yeah.
Kwa hiyo kitasimamia serikali katika kukuza nini? Usawa wa kijinsia.
Jinsia, yeah.
Na wakasema kwamba watabuni na kutekeleza mikakati ya kuongeza ushiriki wa wanawake katika maamuzi na uongozi kwenye nyanja za kisiasa. Sasa kama ina moja ya ukisema unabuni na kutekeleza mikakati, maana yake moja kati ya mkakati mkubwa sana ni sheria, ambao ndio huo mswada, miswada mitatu ambayo ilikuwa bungeni.
Mm.
Sasa hapo inakuwaje kama hatujaweka, yani kama
So, yani sheria sio kama ni mkakati mkubwa, yani huo ndo wanasema ndo the mkakati.
moyo
Yani huo ndo mkakati peke yake wanatakiwa tuongee sasa hivi.
wa kukuza usawa wa kijinsia, kama kweli hii ilani ya chama chetu, kama kweli
Yani ndo hapo. Sihitaji maandishi mengine yoyote.
kama ni kweli hiki kilichoandikwa kwenye ilani yetu ya chama chetu wana nia, basi mkakati, moyo wa mkakati ni sheria.
Kama kweli chama chetu wanania, kama kweli wanania, ndio hiyo sheria, iwe sheria. Sio ku
Hizi sheria hizi nini hizi sheria ambazo ni miswada iliyokuwa bungeni hapo, maanake wangebainisha masuala 50 kwa 50 kwenye hii miswada yote mitatu, kesi ingekuwa closed.
ya
Wanasema kesi closed. Tusingeongelea tena habari ya usawa, kwa sababu kila kitu kingekuwa kinalazimika kwenda kwa usawa.